Baada ya wiki kadhaa ya kusainiwa kwa mkataba wa amani kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda huko Marekani chini ya uongozi wake Rais Donald Trump, mkataba ambao umeweka utata kwenye mitandao ya kijamii nchini Kongo ya Kidemokrasia na kwingineko, haswa wanaobobea kwenye masuala ya kisiasa ya kimataifa. Bwana Claude Musavuli ni mmoja wa viongozi wa wazalendo huko Kivu Kaskazini, yapongeza jitihada za Rais Felix Tshisekedi Tshilombo maarufu kama Fatshi Beton, rais wa Kongo, ambazo zina lengo la kurudisha usalama upande wa mashariki ulionyang'anywa kwa miezi iliyopita. Claude Musavuli:
Mimi nalifuata vizuri na kuyasoma tena vizuri hiyo mkataba ambayo uliwekwa sahihi na kati ya Republique Democratique du Congo na hiyo Republique ya Rwanda. Kitu yangu ya kwanza ambayo kuona kisha kuona hiyo mkataba kuwekwa hapo kukuwa signé, mimi nashukuru kwanza. Kwani kwa nini nasema nashukuru? Unajua tunakuwa na vita depuis 30 ans déjà. Watu wanauawa kwa wingi, watu wanaporwa kwa mali, watu wana kwa tracasser mahali mingi mingi, watu wanateseka na vita. Unajua pahali kunakuwa vita hakuwezi kukua hiyo ambayo tunaita development, haiwezekani. Alafu wakati Rwanda na Kongo wanasema wao wanasahihi kusudi amani irudi, hiyo ni kitu ya maana, tunaweza kuyashukuru na tunashukuru president wa Kongo Felix Tshisekedi kwa kuwa ametia mambo kama na hiyo, wamesinye wao pamoja na Rwanda ili amani irudie. Kuna watu ambao wanasema eti Kongo imepana hizo ambazo tunaita minerais zake ili amani irudi. Sio hivyo, ni kusema watu wasome vizuri hiyo ambayo inaandikwa hapo. Ingelikuwa kusema Kongo imepana hiyo ambayo tunaita resource naturelle yake, wangeweza kuanja kusinye kwanza cession ya resource naturelle mbele wasinye hiyo accord ya amani. Ni kusema hakuna mambo ya kusema wamepana mali ya Kongo kusudi amani irudi. Hiyo ni uongo. Tunaweza kuisoma vizuri, mimi nimesoma vizuri, na lengo langu ni kusema ya kwamba mimi nashukuru na watu waunge mkono huyu mkataba kusudi uweze kupata nani materialize kusudi watu waweze kuishi na amani, kwani Rwanda imepiga vita tangu deja miaka 10, 30, na watu karibu ya milioni 6 wameweza kufariki kwa vita hiyo. Na wakati wanasema sisi tuna sahihi mkataba wa amani, ni kusema sisi wote tunaweza kuipongeza na tuseme iongere na iende mbele kusudi hii itimilike na watu waishi amani. Niyo yangu ambayo ninaweza kusema kwa hiyo ambayo imekuwa sinye huko Washington.
Ni tangu zaidi ya miezi 4 ndipo waasi wa M23 AFC wamesteka mji wa Goma na Bukavu, huku wakiendelesha mashambulio yao kwenye upande wa mashariki mwa nchi hiyo na kuiteka pia Kamanyola. Toka mashariki mwa DRC, Banza Taxis The JoFa Media.